This is K.
Na mswadakta mtazamaji, popote ulipo, ni Jumamosi teule Mwenyezi Mungu ametujalia twakutana tena kwenye Kimasomaso hapa kwenye KTN News. Karibu sana hii leo tukiwa tunajadili swala la mahaba ya wanafamilia, swala la mapenzi kwa wanafamilia moja, swala la mahaba kwa mabinamu, swala la mahaba kwa baba mtoto, swala la mahaba kwa mama mtoto. Kwa nini mambo yawe namna hii? Je, linapotokea swala kama hili likabiliwe namna gani? Afrika yasemaje? Dunia yasemaje? Tamaduni zasemaje? Karibu, hiki ni Kimasomaso. Jina langu ni Lofty Matambo. Kwanza tupate vidokezo.
Your grandfather alizaa mtoto outside marriage na hakuini. Kijana tu ambaye ni my father, tukiwa tu kijana, si akakutana na dem and akampregnant.
Musa Ingosi ameishi kutojielewa. Kisa na maana ni kuwa alizaliwa na kaka na dada wa baba mmoja.
Sisi kwetu hatuchagui. Akija mtu yoyote tu tunaambiwa tu bora apige shahada.
Baba mmoja mama mmoja, watoto wetu waweza kuoana.
Naam.
Wana wawili
Hapo usiende huko, usiende huko.
Sema wa dunia.
wa dunia.
Nasema hivi.
Ili gogo linshika moto.
Dunia ni tupendane na tuijaze na life iendelee.
Tupendane. Kwenye mada kuu leo tutajadili uwepo wa mahaba kwa wanafamilia moja. Mbona iwe hivi? Na katika kimbwanga cha wiki. Naam, mtazamaji, Musa Ingosi alipozaliwa hakujua kwamba waliomzaa walikuwa mandugu, lakini hili limetatiza maisha yake katika kiwango chake cha kupevuka hata kuoa. Kwao hawezi kanyaga tena. Aliwahi kuwa kijana wa mitaani kutokana na kukataliwa kwao kwa kuwa yeye ni uzao wa mandugu. Pata kisa chake.
Your grandfather alizaa mtoto outside marriage na hakuini, hakuambia familia. Unajua ile unalianga uko na mpango kama mtoto nje umezaa na uambie watu, na wewe unazaa watoto pia. Sasa kijana tu ambaye ni my father, tukiwa tu kijana, si akakutana na dem somewhere somewhere, wakaongea wakasikizana and akampregnant. Mama yangu akaambiwa sasa, juu ushazaa huyu mtoto enda uue. Msichana mmoja akaambia huyo mama, fanya mama yangu sasa, fanya hivi, mali nilikuwa nafanya kazi, iko mama tajiri sana, lakini hana mtoto. Alikuwa amenituma nimtafutie mtoto hata kama ni kwa orphanage, nimpelekee. Akasikizana na huyu msichana, wakatoka na yeye wakaenda kutrace huyu a old woman alikuwa anaitwa Elizabeth, wakamkuta na mamangu akapeana mtoto mdogo kwake, na huyo mama akaingia kwa mfuko wake kibeti, akaingia kwa nyumba akampa shilingi 700 shillings.
We bow down katika jina la Yesu. Step forth in the presence of Jehovah.
Huyo mama alikaa ni treat as an outcast kabisa. Alikuwa hakuwa anataka niingiane na watoto wake sana, na unaishi na mimi.
Flip hizo pages.
I had no relative in Kitale town. Me, I went to the street na nikaanza I find a group of people there, young men. Tukaanza kutembeanga nao tao. Then nikapanda lori ya campaign ilikuwa imekuja huko, lakini nilikuwa nimeona imeandikwa inaenda Nairobi. Mimi nikapanda ndani kwa sababu ilikuwa na watu ndani. Hizi zinakuanga za advertisement, zinakuanga na muziki. Wale watu wanaingia wanapanda juu, mimi nilipanda.
Nimekaa Yatta for 3 years nikisoma mambo ya matinga tu. So nikapewa license after kumaliza, nikaqualify, nikapewa license ya earth mover. Mtoto si haramu, kitendo ndio haramu.
Na mtazamaji, karibu. Baada ya kisa cha Musa, hebu tuwajue ama kuwafahamu wageni wetu kabla ya kuanza mdahalo. Maimuna Habibu yuko karibu nami hapa mkono wa kuume, ni mshauri wa ndoa, atatupatia mtazamo wake. Alafu mbele yake pale ndo huyo bwana Musa Ingosi ambaye umeona kisa chake. Alafu mbele pale ni Ustadh Yusuf Omar ambaye pia atatupatia mtazamo wake kuhusiana na masala ya ndoa na mitazamo ya jamii ya Kiislamu kuhusiana na swala hili la mahaba kwenye familia moja. Mwisho kabisa ni Dan Mgera ambaye ni mshauri nasaha, mwana saikolojia wa kituo cha Ulumbi cha The African Center for Public Speaking. Karibuni sana washiriki wangu kutoka maeneo mbalimbali jijini Nairobi katika mdahalo wetu huu wa mahaba ya wanafamilia. Na kwenye kauli yako tunauliza, je, mapenzi baina ya wanafamilia moja yakubalike Afrika? Mtazamaji twauliza, je, mapenzi baina ya wanafamilia moja yakubalike Afrika? Tuma jibu lako la ndio au la kwa @LoftyMatambo @KTN News, hashtag ikiwa ni Kimasomaso. Naam, baada ya kisa kile, labda tuanze na Habib. Maimuna, hisia zako ni zipi?
Hisia zangu, huyu kijana hana makosa yoyote. Makosa ni ya ndugu wawili, na baba na mama hawakuambia kama nyinyi tumeachana kitambo. Mama yanatakikana na baba waoneshe watoto kama nyinyi, huyu ni brother na huyu ni sistako. Sasa hiyo kosa moja limechukua kwa wao wazazi. Sasa huyu kijana alivyozaliwa nje ya ndoa, yeye hakujua kama yule anajua ni babake na mamake. Sasa tunataka kujua huyu kijana hana makosa yoyote. Makosa ni ya nyanya na babu. Ndio hakuonesha wale watoto kama waliachana kitambo, ingetakikana waambie baba na mama, sisi tumeachana lakini tuko na mtoto. Sasa huyo mtoto washikane na baba na mama, ambie ni mtoto wetu, alafu wajue vile maisha yataendelea.
Naam. Hisia zako Dan?
Hisia zangu Lofty, swala la mahaba katika jamii moja, pengine kwa kujua ama kwa kutojua, kama katika hali yake huyu, yamezidi mno. Yamezidi mno ni vile ya kwamba takrimu hazionyeshi. Maana mila zetu za Kiafrika bado twajifanya twafuata mila, lakini tuna uzungu mwingi ambao umetuharibu. Na hivi visa viko vingi tu, na watu wanaathirika kisaikolojia. Unapata watu wanafika kiwango cha kupata ugandamizo wa akili, depression, kwa sababu alilala na kazini yake, binamu wake, ama alilala na babake, ama pengine mama alimshurutisha wakalala na kijana wake. Baadaye sasa unapata mmoja wao anaanza kuhukumika na kuanza kuona aibu, anakuwa na wasiwasi. Na sasa ikifika katika kiwango cha kama Musa, sasa Musa ndo anakuwa mwathiriwa sasa. Na unapata vitu kama hivi vinaathiri sana hadhi yake, na najua vimeathiri sana hadhi yake kwa kiwango kikubwa, maana sasa ile identity yake imeharibika. Jamii haikutaki, hujui ulikujaje hapa duniani, wale waliofanya hivyo wametoweka. Sasa inakuwa ni kizungumkuti na tunaharibu mtu na utu wake kabisa kwa sababu ya mambo kama hayo.
Tutarudi kwako Dan, tuangalie hili swala la ugandamizo wa akili, manake pia kuna kasumba kwamba ijapo mtu atapatwa na matatizo ya kiakili eti amepatwa na mikosi, lakini si kwamba eti ni mawazo kama wanavyosema. Wewe ni mwanasaikolojia, tutakuja kwako baadaye. Ustadh, hili swala kwako unaonaje, mtazamo wako kama mwalimu wa dini na vile vile masuala ya ndoa?
Mashaallah. Alhamdulillah. Ni swali gumu. Gumu sana katika jamii, ni gumu. Ukiingia katika dini ni kabisa. Kwanza kosa zile si la huyu bwana aliozaliwa na ndugu wawili ambao ni wa baba mmoja mama mmoja. Kosa ni la baba na mama. Hata wale watoto pia hawana makosa wale. Lau yateremshwa hukumu, kwanza atahukumiwa yule baba na yule mama, kwa kuwa baba alimtaliki mkewe akamuata hali ya kuwa yuko na mtoto matumboni, Alivyoenda zake yule mwana kazaliwa kule, kazaliwa msichana, na huku kuna fahali huku nyumbani.
Naam.
Sasa yule kalelewa kivyake na huku kalelewa kivyake. Hii ni migogoro ambayo katika dini pia inatakiwa ishughulikiwe, kwamba mke akiatwa ndio kwenye dini kuna masala ya kukaa eda miezi mingapi? Mitatu, ili kumhakikisha yule mwanamke hana. Sasa angalia yule msichana kazaliwa kule, mama hakuja kwa huyu mume kwamba bana, ulivyonitaliki mimi nilikuwa nina mimba, mwanao ni huyu. Ushaona bwana, manake labda ule utesi umekuwa ni mkubwa kiasi yule mama aogopa kwenda kwa ule mzee, mzee Nsimba ataka kumuua. Sasa mzee naye akamwambia usije kwangu, ukija kwangu na kukata shingo wewe. Sasa yule mama ana mtoto, hawa sasa wamekuwa, unajua vijana tena wakati huu mnaita sijui teknoloji sijui nini nini, mambo yenu haya
Naam.
.com yaitwa shaka, yaitwa .com ya.
.com sijui kidoti kidoti gani hicho mwenyewe unajua nyinyi wenyewe. Sasa wamezengeana huko mitaani, labda wakikutana huko kwenye hizo mnazoziita shisha mlizozinena wakati uliopita, shisha sijui nini, wakakutana kule, mara wakapendana, hawajuani shekhe. Mara ikawa sasa ni yale mambo, angalia dini imekosekana hapo. Na lau ingelikuwa kuna dini kwa hawa wawili waliotengana, hata hawa watoto pia wasingekurubia katika mambo yale.
Aha.
Maana ingekuwa huyu kijana kama kampenda ule msichana, amtamuuliza mimi nishakupenda wewe, kwenu ni wapi?
Twende kwa wazazi
Wazee wako nkina nani? Ushafahamu?
Ingeanzia pale.
Ewa, inaanzia pale bwana, mimi wazee wangu kadha kadha, mkija mkikuta ala,
Ingeanzia pale,
Ala, kumbe dadangu.
kumbe dadangu.
na imezuilika sana, saa zingine imefanyika namna hiyo.
Kuna kisa nitakupa waki imetukia. Bwana kamuata mke. Yule mke alikuwa ana mimba, hakujua. Mke akaenda kazaa tobwe la mwanamke. Nikisema tobwe maanake ankamilishwa ni Mungu.
Mashallah.
Alhamdulillah. Yule mzee katika mitaani, wa alaikum salam shekhe.
Salamu alaikum.
Mtoto naye kalelewa, mashallah, kalelewa na akaleleka. Nyeza piga hoko.
Naam.
Nsinga.
Naam, nywele za singa.
Baba huyu kapita mitaani, katika kupita akaona mbwanyani ule wa wapi ule mwana ule, akamzengea ule msichana. Msichana naye hajui ule mtoto hajui babake huyu, akaenda akamzengea huku, bwana we, akaenda akamrusa, kumrusa kumtongoza.
Akafikiria ni sponsor labda. Naam.
Akimrusa ule binti, nyumbani kwao kuna malezi ya Kiislamu yalokamilika.
Aha.
Akamwambia sawa, kama umenipenda basi ndoa kwa wazazi wangu, mimi sina neno.
Hakuangalia umri.
Kwenye ndoa kuna cha umri shekhe, namna gani wewe?
Aha.
Ng'ombe hazeeki maini bwana.
Samahani shehe, tuendelee.
Sasa hakuangalia umri, akamwambia umenipenda hakika, basi ndio nyumbani, mambo huku barabarani hayafai.
Lakini hakuonja Sheikh, hakuonja.
Hajaonda, nakuambia kisa haki. Yule bwana ampenda yule, ikabidi aende.
Assalamu alaikum.
Angalia malezi ya Kiislamu hayo.
Naam.
Akienda akifika ndani kuingia, mbona huu ni mtalaka wangu? Yule mtalaka akaona, huyu we mwana ndo huu ndio unasema kwamba hata
Umpata bwana.
Babako huyu
kukuoa, anasema mbaba yako huyu. Angalia yalivyozulika hapo.
Naam.
Yule akasema kumbe mwanangu. Basi lakini unaona mafunzo ya dini hayakuwekwa hapo, yanasaidia hapo, yakiwepo.
Yanasaidia pale yakiwepo. Naona ustadhi amepeana muktadha kweli kwa kisa chetu. Musa, manake twabahatisha bahatisha ijapo tumetazama kisa chako. Huyu babako na mamako hawakujua kwamba hao ni mandugu kabisa kabisa.
Hawakujua. Hawakuwa na hiyo habari. Walikuja tu baada ya mamangu akiwa na mimba ndio akajitokeza akiwa na mimba kwamba hii mimba ni ya nani? Ikasemekana ya fulani. Na fulani si ni ndugu yako. Sasa ilipofika habari ya kwamba ni ya ndugu, si ni Waluya. Kulingana na kimila ya Waluya hiyo ni abomination, yani ni laana. Ni mkosi umeingia katika jamii.
Mkosi ule.
Sasa mkosi kama huo, aidha mama atoe mimba ama sivyo akizaliwa mtoto awawe. Hiyo ni mila ya Kiluya. Sasa mama yangu alipoona kwamba ameshua nayo haya imejulikana na mimba ya mtu ambaye ni wa kwao, akapanga nia ya kutoa mimba yangu. Nasikia alimeza dawa fulani, lakini mimi nikagwama kwa tumbo sikutoka. Akajaribu mara ya pili tena nikashikilia
Ukashikilia pale.
ulikuwa ngangari, ulikuwa ngangari vinoma.
mpaka nikakaa 9 months.
Hujajizuia uwe, ni Mungu ndo alokuzuia.
Nikakaa 9 months. Nikamaliza.
Ustadhi anasema ni Mungu alikuzuia.
Ni Mungu ndo alokuzuia, si wewe.
Si wewe.
Huwezi ukajizuia, wajitambua kwanza.
So after completing 9 months ndio nikazaliwa.
Na
Sasa hiyo after 9 months baada ya kuzaliwa Lofty, madada mandugu za mama yangu, my uncles, sasa wakaweka kikao. Kwa kimila inasemekana hivi, mtoto sampuli hii huwa anauawa. Sasa mambo ni hii, naenda ukaoe mtoto ama tukuulie sisi. Sasa mama katika ile pilika pilika akaona wacha nifanye hivi kwa sababu ya kuogopa ghadhabu, akatoka na mimi kwenda kuniua. Akaondoka kwa nyumbani kwenda kuniua. Sasa ile safari ya kwenda kuniua nikakutana na mama mwingine ambaye alikuwa mzee, Alikuwa na hiyo habari kwamba kuna mtoto anataka kuoa, ndiye akasema mimi nipewe huyu mtoto. Alafu nitakupatia hela. Kwa sababu mimi ni ama widow, sina mume na ninatamani mtoto.
Uliuzwa kwa pesa kidogo sana wewe.
Naambiwa nilipopeanwa hivi, mamangu akapewa 700 shillings. So I was bought, nilinunuliwa shilingi 700 mimi.
Pole.
Ulikuwa maembe.
Na sasa huyu mama nilikuwa mdogo sana na nina akili, ninakumbuka alikuwa ananipea maziwa ya ng'ombe, akitoa kwa ng'ombe hivi ananipea hivi, ninakunywa.
Naam, amerejelea kisa chake tu kwa kifupi pale Maimuna. Katika jamii zetu za Afrika, ustadh ameweka dini pale. Je, kuna baadhi ya jamii ama hata dini ambazo zinaruhusu? Maana katika tafiti zangu nimeona katika jamii ya Waislamu ama Waswahili fulani wanaruhusu pengine iende hadi kwa mabinamu, lakini iwe inajulikana. Je, ni ukweli na inafanyika namna gani?
Hiyo inafanyika na watoto wanazaliwa vizuri sana. Na kama mimi niko na dadangu au niko na bradhangu, naweza kumwambia mtoto wako anapendana na mtoto wangu, nataka tuozeshe. Wajua kwetu hatuchagui. Kwetu mume pengine mother-in-law ndo amempenda mtoto wa sistake, amwambie mimi nataka mtoto tumpatie huyo. Ya, sisi kwetu hatuchagui. Akija mtu yoyote tu tunaambiwa tu bora apige shahada, tunaambiwa mtu fulani anatoka mahali fulani, na kwetu mwanzo uonjeshwi.
Naam.
Unaenda mwanzo unaolewa, unajulikana na hakuna kuonja.
Hakuna kuonja tunda.
Mpaka siku mnatiliwa nikah, mnamaliza ndio unamuona bibi yako.
Kwa hivyo wewe na ndugu yako watoto wenu wanaweza wana bila wasiwasi.
Mimi na ndugu yangu ya wanaweza kuoana bila wasiwasi na wanazaa watoto wazuri wetu.
Hiyo sheria ya dini.
Lakini hebu
Ni sheria ya dini.
Hiyo ni ya dini,
fafanua kidogo. Mimi
Ya.
Hiyo ni sheria ya dini.
ninavyo
haina wasiwasi.
Hiyo ni
Bora
Haina wasiwasi.
sheria ya dini.
wakwende nyumbani mwanzo.
Ya.
Ni sheria ya dini. Sheria ya dini hiyo, wala si hilo lisikutie wasiwasi kwamba mimi
Sisi kwetu dini tunaozeshana
Naam.
ndugu yangu niliyezaliwa naye, baba mmoja mama mmoja, watoto wetu waweza kuoana
Naam.
kuoana wawili
Bila wasiwasi.
bila wasiwasi.
bila wasiwasi na
Sheria ya
sio
unazaa watoto wazuri.
dini.
mtoto wa mjomba na shangazi peke yake.
Hapana.
Wasio peke yake. Juzi nimekwenda kumuozesha kaka na kitu na mdogo wake, watoto wao wakaja, muda
Mabinamu
Na sisi
wakaoana. Ni sheria
kabisa.
tunaozeshana na watoto wanazaliwa vizuri sana.
ya dini.
Hawatoi watoto walio na viguru labda.
Hapana, hakuna.
Hakuna cha kiguru wala hakuna laana hapo. Na hata hawa walionena kwamba huyu ni laana aende akamtupe, hawaujui Uislamu.
Naam. Laiti wangeliujua.
Lakini huyu haikuwa hivyo.
Wangelikuwa wanajua Uislamu, kwanza tayari huyu walishafanya kitendo cha zina ambacho ndani ya Uislamu kitendo kile cha zina kile walichokifanya yule binti na yule kijana yule, adhabu zao, kwa sababu alikuwa hajaoana na yule binti alikuwa hajaolewa na yule kijana hajaolewa, mkuchapwa mboko 100.
100 walale chini.
Mboko 100. Ewe nakwambia
Haya.
Lakini
mimi.
Wacha shehe unakuja na watu
sheke zinaa twaiona kila
Ndio nakwambia,
Wale ni zinaa
siku, na mbona sijaona watu wakipigwa hata katika dini
ngoja nimwambie huyu bwana.
ile zinaa
bwana?
Ngoja
Kwa hivyo
munaona ni wale wasichana wameolewa
nimwambie.
iliisha siku hizi ama
wakaachika.
Ngoja nikwambie, nimekuambia sheria.
Munaona wale wasichana barabarani wanazunguka ni kuolewa na kuachika.
Huyu bwana hajanipata.
Sasa wale wako free, ukishaolewa ukiachika unafanya kitu yote, hakuna mtu atakuhukumu.
Sasa
Naam.
dada, hapana. Hapo
Lakini kama uko ndani ya nyumba yenu kwa mamako na unakaa na adabu yako, mume anakuja kukuoa. Kuna wasichana wengi sana. Twendeni hata katika dini
hiyo bado
Lakini hiyo sio sheria.
yetu kwa Wakristo.
hamjanielewa
Sote
Lofty kidogo.
nyote.
tuko sawa siku hizi.
Naam.
Lofty kidogo.
Kidogo tu Maimuna malize. Naam.
Ukiangalia pia wasichana wetu wa Kiislamu pia siku hizi hawachukui mfano kama ile ya Kiislamu.
Kabisa.
Pia siku hizi wanafanya kama vile Wakristo vile wanafanya.
Sikizo,
Hapo nakupinga.
Usiende huko, usiende huko.
Yeah.
Sema wa dunia.
Nakupinga
Wa dunia.
Nasema hivi
maana hata
Wa dunia.
Bwana Matombo,
Vile tuseme Wakristo si watu
Manake pia wakiwa
Wakristo
ngoja bosi
tunavaa, wanavaa nguo fupi na wao pia wanataka kuvaa.
sio Wakristo, Wakristo hauruhusu
Wanataka kuiga.
da Mariam sijui la nani, ngoja nirekebishe kidogo.
hiyo. Hauruhusu.
Kuna kitu hapa nataka nizungumze.
Maimuna hapo ni kama umekanyaga pabaya.
Lakini ngoja kwanza. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo Lofty nirekebishe kabla haijakwenda hii nani.
Hebu Dani kidogo ajibu alafu amrekebishe. Naam.
Bi
Unajua kuna desturi na kasumba fulani ambayo dini ya Kiislamu inachukulia, inachanganya uzungu na Ukristo.
ewa. Kweli.
Tutofautishe
Ya
Na Kristo.
uzungu ama westernization na Ukristo.
ndio hapo.
Yeah.
Tayib.
Ukristo hauruhusu mtu kwenda kulala na mwanamke
Kutembea uchi.
Ama kutembea uchi.
kabla hajamuoa.
Kwa hivyo pia hao wao wanakosea wanaofanya hivyo.
Hairuhusu, ni dhambi, ni zinaa,
Naam.
Hiyo ni zinaa.
inaitwa uasharati.
Naam.
Na Ukristo pia hauruhusu mtu avae mavazi ovyo ovyo tu, awe uchi.
Kweli.
Tukubalianeni hapo. Kwa hivyo tusichanganye uzungu na
Naam.
Sasa
Ukristo
Kabla kwako ustadhi,
huyu bwana
ama
wacha
kuna neno,
nini.
muda kidogo, wacha nichukue maoni ya washiriki wangu manake naona ili gogo linshika moto.
kuna
Naam, maoni yenu ni yapi kuhusiana na hili swala? Je, baadhi ya jamii ambazo zinaruhusu wengine hawaruhusu, makosa yako wapi? Likitokea lisuluhishwe vipi swala hili la mapenzi kwa wanafamilia moja? Naam.
Kwa majina naitwa Amina Vuguza, najulikana kama Diana, jina la mchezo, mimi ni actress. Mimi naunga mkono upande wa ndugu yangu Dan.
Wadan.
Yeah, kwa sababu Waislamu wengi kusema kweli wanachukia Wakristo, Na hawajui nini maana ya Ukristo. Wanaamini ya kwamba Mkristo ni yule anavaa miniskirt na tumbo cut. Huyo ndio Mkristo. Lakini kusema kweli, Mkristo kamili hafai kuvaa nguo fupi wala longi wala tumbo cut.
Na mbali na hilo swala ambalo limewekwa wazi katika swala hili letu ambalo tunajadili la mapenzi katika familia moja, je, unaona ni sawa kwa baadhi ya jamii ama labda dini kuruhusu kama hivyo, ama linaweza leta utata kwa wale wengine ambao hawafanyi kama alivyosema Maimuna? Wewe tu kabla ya kuleta mwingine.
Hapana, si sawa, kwa sababu ukipata baba anamshika mwanawe haifai, ni vibaya sana, hata Biblia inakataa. Manake utapata huyo mtoto anabaguliwa katika familia. Unapata mpaka hata wengine wanamtusi, mpaka majirani wanajua hiyo siri. Unapata sasa yule mtoto hata kama hatapata watu wa kumcancel, anaweza hata akajiua, ambapo kwamba si neno bora kabisa na si poa.
Lakini iwapo pale anapoishi kama ni jamii ama ni dini inaruhusu, kuna makosa gani mwingine?
Aliyetuumba ni Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ndiye ametupatia sheria na masharti ya kuishi duniani.
Naam.
Kwa hivyo mimi naangalia ile bora zaidi ni tuangalie Mwenyezi Mungu anataka tuende vipi pande ya mapenzi ama ndoa.
Naam.
Ikiwa ameharamisha hakuna mapenzi baina ya mtoto na mamake, ni haram, isifanyike. Hata mila isikubali kwa sababu ni Mwenyezi Mungu ndo amekataa. Lakini ikiwa amesema kama mfano mimi naweza kamua kazini yangu inakubalika, ni sawa. Lakini mfano kisa kama chake Musa.
Musa.
Naam, wazazi wake walikuwa wajui wamekutana. Hata mimi huenda nikakutana dadangu kule na sijui ni dadangu. Na mfano wazazi wangu hawako wote mayatima. Mimi ni yatima. Kwa hivyo imagine sina kumpelekea huyu dadangu ama yule ataniambia kuwa huyu ni dadangu. Kisa kama kile ndo nakiangalia, naweza nikachukua vipi mimi mwenyewe? Kuwa nimempenda dadangu, sijui ni dadangu na sina kunieleza kuwa huyu ni dadangu. Inaweza kuwa tatanisha.
Kwa hivyo hapo mambo inakwenda tu, manake huna namna.
Naam.
Tuchukue maoni mengine. Naam, hapo chini, alafu kabla ya kurudi hapa.
Asante sana. Majina naitwa Lucy Ngatia. Mimi ni muuguzi na counselor, psychologist. Na haya maoni ni kwamba utamkuta mtu kwamba kweli kama kijana wetu huyu, yeye hana hatia kabisa. Lakini ambapo ninaona kidogo tumepotoka ni kwamba kabisa tulisahau culture. Unakuta ya kwamba mtoto mdogo hafunzwe maneno ya culture. Tumekuwa overtaken na social media, tumekuwa overtaken na religion, na pia tumekuwa overtaken na teknolojia.
Naam.
Na diposa unakuta pale mtoto akiwa mdogo hatuwafunzi kabisa watoto wetu maneno ya culture. Na diposa pia utakuta hata ndugu kwa ndugu hata sasa wanazalishana watoto, ni vile kidogo inafichwa chini ya maji na wazazi. Unakuta baba pia amemzalisha mtoto wake na imefichwa chini ya maji katika culture haswa zingine. Na diposa unakuta hatuna muda mwingi sana kuwaelekeza. Pia tuna hii jambo ambalo ni kama me, I and myself, ambapo utakuta nimekuwa ni nuclear family kabisa. Imeleta shida ni kwa sababu mimi nimelelea watoto wangu Nairobi.
Naam.
Niko na kazini yangu amewalelea ushago, hawajuani kabisa. Na by the time tuseme haswa kwa culture za haswa za ambapo hatuna madini sana ya Kikristo, tuseme hatushikilii hiyo jambo la kusema hatuonani kimwili kabla ya ndoa kufikia.
Mpo mpo tu.
Wameshaonana kimwili, hata wamepashikana mimba na mtoto ndio huyu anakuja. Na ni mimi mwenyewe sikuwapeleka watoto wangu kwa mjomba yao.
Kwa hivyo jamii ipanuke, iache
Kuna ule kabisa secluded families. Tumekuwa so nucleated in that kasako ya familia yangu, ni mimi na mimi na watoto wangu.
Aha. Peke yake
Na sasa wakikutana pale katika university, hapo ndio changamoto inaingilia.
watawana. Asante sana.
Na diposa tunakuta kuna shida.
Na tuchukue maoni ya mwisho alafu tuchukue pumziko, ha?
Okay. Kwa majina naitwa Isaac Mwasa Makaka. So tunaambiwa Mungu alitupea sheria za kuishi, lakini pale dunia ilianza, Adam na Hawa walikuwa tu wawili, na dunia sasa imejaa.
Naam.
Kumaanisha pale nyuma kuna vile hizo vitu zilikuwa zinafanyika.
Hizo mavitus.
Unapata hizo mavituzi. So unapata wewe na dadako Yaani mnahitaji kujaza dunia, kujaza dunia.
Watoto wa Hawa na Adam walioana. Naam.
Na lingine pia unapata pia wanaume wanazaa ovyo ovyo. Wanazaa watoto, wanawaacha watoto, wanawawaacha.
Madeadbeat.
Wakisha grow wakiwa wakubwa, unapatana na sister yako umjui, wewe umemnoki, unamtaka.
Mashallah, kama alivyosema ustadh.
Unamtaka. So mambo ni ya dunia. So mi naona hii dunia ni tupendane. Na tuijaze na life iendelee.
Tupendane tuijaze.
Sasa tupendane tu basi
Tupendane kivipi? Tupendane kivipi?
Bwana, hapo hapo basi itabidi tupendane baadaye.
kama wanyama tu.
Kwa sasa tuchukue pumziko, usiende mbali, Kimasomaso kinakujia katika muda usio mrefu. Usiende mbali.
This is KTN News.
Whether you're playing or watching, there's something for everyone at Betin. Betin, cheza nasi, bet nasi.
Nitaongea na William, mimi nitakuwa naenda nyumbani.
Na hakika tunaenda Canaan.
Kiapisha.
The punishment for high treason, it is death.
Fight corruption or resign.
How can you sell dumu moja kwa Mombasa County kwa 3,000?
Wamefanya upuzi hapa, wanakula CDF kila siku, wanafikiri ni yao.
How can a thief audit a thief?
Let us dedicate and rededicate ourselves to doing it and to renewing this nation.
We shall organize and organize and oppose what we have not been consulted.
Wait for consultations. Let us get work done.
To give us your views on that, and in fact,
Officers, you've talked about the forms 34A. That
was a political decision. It was not legal.
But you accepted the judgment. We have to get down and determine that.
Everything is debatable. The goal is to win.
We fail to even hold our leaders accountable.
Watch KTN News round the clock on Signet Channel 32, DSTV Channel 274, GoTV Channel 94, Zuku Channel 14, and on Bamba TV Channel 2.
Even though we regret this decision very much, our hands are completely tied. And for us to be able to continue operating as a business, and for us to be able to keep our employees in employment, then we have no choice but cancel all the sponsorships we have as SportPesa.
Is KTN News.
Naam, barabara kabisa mtazamaji, asante kwa kuendelea kuwa nasi kwenye Kimasomaso. Tunajadili swala la mahaba kwa wanafamilia moja hapa kwenye Kimasomaso. Hebu tupate la kujuzwa, tuangalie visa hivi vilianza wapi, ni wapi na wapi vinaruhusiwa na ni wapi ni mwiko. Kulingana na ripoti ya shirika la afya duniani mwaka 2016 kuhusu makuzi ya watoto, asilimia 1.8 ya dhuluma za kijinsia ni za wanafamilia moja. Ongezeko la visa vya mapenzi kwa wanafamilia moja lilifikia kiwango cha asilimia 40, huku asilimia 7 pekee ya mimba za mapenzi ya watu wa jamii moja zikiripotiwa. Asilimia 67.4 ya visa vya mapenzi vya watu wa jamii moja havikuripotiwa. Hapa Kenya mwaka 2013 visa vilikuwa 223, mwaka 2014 vikawa 240, huku mwaka 2015 vikapanda hadi 336. Kenya kuna visa aina mbalimbali ya mapenzi ya wanafamilia moja, vile vya baba na binti vikiwa asilimia 34.9, kaka na dada asilimia 14, huku mama na mwana vikiwa chini katika kiwango cha asilimia 5. Duniani kuna baadhi ya nchi zinazoongoza katika mahaba ya wanafamilia moja. India asilimia 70, Japani asilimia 63, bara Europa asilimia 60, nayo Uchina ikiwa katika asilimia 54. Sheria ya Kenya ya mapenzi na kujamiana sehemu ya 20 inasema kwamba mwanaume yoyote atakayepatikana akifanya mapenzi na bintiye, dadake, mjukuu wake, shangazie ama nyanyake ana hatia ya kitendo kiitwacho incest. Adhabu yake ni kifungo gerezani kisichopungua miaka 10, na iwapo mtu aliyefanya mapenzi naye yuko chini ya umri wa miaka 18, basi hukumu yake itakuwa kifungo cha maisha gerezani. Na kwenye kauli yako tunauliza, je, mapenzi baina ya wanafamilia moja yakubalike Afrika? Mtazamaji twauliza, je, mapenzi baina ya wanafamilia moja yakubalike Afrika? Tuma jibu lako la ndio au la kwa @LoftyMatambo @KTN News, hashtag ikiwa ni Kimasomaso. Naam, asante sana washiriki wangu kule pamoja na vile vile wadau wangu hapa, Maimuna Habibu ambaye ni mshauri wa ndoa, tuko na Musa Ingosi ambaye ni mwenye kisa, Yusuf Omar Ustadh mwalimu wa dini vile vile ndoa, pamoja na Dan Mgera ambaye ni mshauri nasaha mwana saikolojia. Karibuni tena. Kumeibuka pale watu wakiulizana, mbona iwe namna hii? Je, kunaweza kuwa na utata kwamba jamii moja inakubali, dini moja inakubali, kabila moja linakubali na kwengine hawakubali? Kunaweza kuwa na shida, Maimuna?
Sijui manake kwa sisi Kiislamu iko sawa, sijui kwa watu wengine vipi itaenda. Na huyu kijana pia Musa hana shida yoyote, na amezaliwa pia ametoka vizuri na hana makosa yoyote, amebakia tu amshukuru Mungu wake amemleta kwa dunia, na abakie tu amshukuru Mungu kila akikaa.
Naam.
Na akiona pia mtu mwingine amezaa nje ya ndoa au amshike mtoto wake amwambie huyu ni dadako na huyu si dadako. Unaona, washikane wote uwapeleke pahali pamoja. Uwaambie kama huyu mimi na baba na mama tuliachana kitambo, sasa huyu ni brother yako, huyu ni sister yako.
Naam.
Hiyo ndio tunatakikana Wakenya tufanye.
Tufanye.
Yeah.
Ustadh, je, mweza changanya Wakenya kwamba dini moja inakubali, moja haikubali, jamii moja yakubali? Uonaje hapa? Hakuna urari.
Hakuna kitu kama hicho katika dini. Dini ile ilivyo, kilichokatazwa ni Mwenyezi Mungu kimekatazwa.
Naam.
Mwenyezi Mungu kaharamisha zina kwa sampuli yoyote. Wala usije ukasema ni kwa dada yako tu, hata msichana wa mtu.
Lakini kwa hapa kwamba dini ya Kiislamu haina shida mabinamu.
Ngoja nikwambie, wewe unazungumzia swala la ndoa.
Naam. Swala la ndoa.
Swala la ndoa ni tofauti na hichi kitendo kilichotokea hapa.
Aha.
Tuzungumza kitendo cha bwana huyu anzaliwa na dada
Naam. Mandugu,
na kaka
Anti
lakini nje ya ndoa.
ambao hawajaoana.
yake
Kwa hivyo wangeoana ingekuwa sahali.
Usiingize,
pia ingekuwa sawa.
hakuna hiyo pia,
Ingekuwa sawa.
Na hakuna hiyo pia.
hakuna, kwa sababu hawa ni ndugu wa kuzaliwa, baba mmoja mama mmoja.
Aha, naam, naam.
Hakuna katika dini.
Kitendo kimefanyika ni cha makosa, huyo ameshakuja kimakosa.
Cha makosa.
Kwa maana dini haiwezi kumhukumu kwamba kwa kuwa amekuja kimakosa auliwe. Hilo ndio tunazungumza, na ndio mwanzo kwamba, kabla sijasahau nirudie tena, nilinena mwanzo kwamba hawa wasichana, huyu msichana na huyu kijana, ingelikuwa sheria ya Kiislamu yafanya kazi leo, walikuwa wachapwe mboko 100
Naam. Twende. Mboko 100.
Kwa sababu ya kosa la zina, si kwamba ati ni ndugu hawakujua.
kwa sababu ya kosa la zinaa. Kwa kosa la zinaa, ajue asijue.
Mboko 100.
Mimi nikimtukua msichana yote hapa nkenda kuzini naye, si ndugu yangu, si nani yangu, kosa la zina nitakuja kupigwa. Na ili ujue kwamba sheria ya Mungu ni kali. Wallahi tukirudi kwa Mwenyezi Mungu, sheria zote hizi zitapitishwa ni Mwenyezi Mungu. Watu watapigwa mboko hadharani. Kwenye dini tumesoma kuna kitu nitawazungumza siku ya Kiyama.
Ile siku ya kiyama.
Kuna aya tunasoma inaitwa yauma tubla sarair, siku ambayo siri zote zitafunuliwa. Unaona kidubwasha kile kilicho mbele zetu, TV ile pale ile mfeki ile, kuna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imehifadhi nilichokifanya mimi na ile imehifadhi ulichokifanya wewe.
Twakiona kile. Oriji. Naam.
Sasa wewe uko chumbani umejifungia na mwana wa mtu, mnafanya mnayofanya pale, kila kitu cha hifadhiwa.
Charekodiwa.
Kisha siku ya Kiyama sasa unaambiwa wewe ulifanya kaza, unasema hapana, mimi sikufanya. Wewe ulifanya, hapana, basi subiri hapo hapo. Umma wote wa mwanzo mpaka wa mwisho wako unaambiwa, je, unaoneshwa, unaoneshwa, unaoneshwa. Hiyo unaambiwa sasa, wewe kama umezini mara 100 utapigwa mboko 100 mara 100. Nimjibu huyu bwana hapa.
Ustadhi, unawatia hofu wale washiriki wangu pale.
Ni hivyo, ni dini, ni Uislamu jamani.
Lofty.
Naona wameingiwa na wasiwasi.
Ni Uislamu, itatekelezwa kwa Mungu.
Ila Lofty
Na kidogo tu Musa.
Naomba nimjibu huyu bwana kidogo. Afwan, huyu bwana huyu amenena neno ambalo kwamba lazima tuliweke wazi kwamba mwanzo Mwenyezi Mungu alivyoumba dunia kulikuwa hakuna kitu. Kisha akamuumba Adam kupitia na mtanga. Kisha mwanamke akaumbwa kwa kibavu cha kushoto cha Adam.
Hawa.
Kwa maana Hawa ni ndugu ya Adam kama sisi tunavyojua katika dini yetu, na Mtume alivyotuambia akatuambia, innaman nisau shaqaiqur rijali, hakika wanawake ndugu wa wanaume. Lakini mipangilio ya Mwenyezi Mungu sio mipangilio yangu mimi na wewe. Usije ukaingiza mipangilio ya Mungu kwenye fikira zako, utakuwa wewe na mnyama hamna tofauti.
Kumaanisha
Kumaanisha kwamba Mwenyezi Mungu alivyomuumba Hawa alijua kabisa kwamba Adamu anahitaji msaidizi, na yule Hawa hakutukuliwa na Adamu kama tunavyotukua na sisi.
mwenza.
Mimi nikimpenda mtoto wako nikija tutazungumza, alafu kisha baba tumempenda wa nendeni bwana, nimewapa ruhusa ya nini? Yule aliozeshwa kwa sharia kamili ya ndoa inavyokwenda. Kisha katika sharia za Mwenyezi Mungu Adamu yule yule akazaa watoto wawili usubuhi, wa kike na wa kiume, na wawili jioni, wa kike na wa kiume. Katika sharia za Mungu akamfanya mtoto wa jioni wa kiume amuoe wa usubuhi wa kike, na wa usubuhi wa kiume amuoe. Hiyo ni mipango ambayo ni ya Kiislamu, inataka elimu za ndani.
Naam.
Hapa tuko kwenye kimasomaso, tukizungumza wengine tutachanganya zaidi, lakini kwa wale Waislamu wanajua naongea nini.
Kweli.
Kisha kitu kingine, dadangu, nakuomba usije ukaona kwamba sisi Waislamu tunawabagua Wakristo ama tunawatukana. No, ni fikira za mtu mmoja asiyojua Uislamu. Na tumekatazwa katika Uislamu kumtukana asokuwa Muislamu, na si asokuwa Muislamu useme Mkristo tu. Wasiokuwa Waislamu ni wengi. Hata hao Waislamu kuna ambao ni Waislamu wa majina, sio Waislamu wa kufuata Uislamu.
Aha.
Kwa sababu kuna Muislamu sasa ni mzinzi, mlevi, mwizi. Uislamu unataka hayo?
Hamna. Aya.
Haya yaliyofanyika sasa.
Naam.
Huyu kaja kumzini dadake. Uislamu unataka haya?
Utamuita Mkristo ama muite huyu si Mkristo wala si Muislamu.
Utamuita nani huyu? Ewa, unaona sasa hapo?
Naam.
Lofty.
Kwa hiyo msiende huko mkateze fikira Waislamu wanatukia Wakristo sana. La hasha. Na kuna Waislamu wabaya zaidi kuliko Wakristo.
Asante.
Lofty.
Asante Ustadh.
Lofty,
Musa.
Tuko pamoja?
wacha turudi kwa mada.
Naam.
Kuna kitu ningependa iweke wazi. Kinachonipiga vita ni mila, si dini na si uzazi, si mama mzazi.
Mila. Asante.
Kwa sababu
Naam.
ni kitu muhimu hiyo.
mama mzazi hakujua wala baba mzazi hakujua. Sasa sheria iliyoundwa
Kwa hivyo si eti walivunja dini, hawakujua.
hawakujua. Na katika mimi ni Mkristo, katika dini ya Kikristo kuna dhambi ya kutojua. Hiyo Mwenyezi Mungu anasamea dhambi ya kutojua, ulifanya kwa kutojua. Lakini dhambi unayoifanya kwa kujua, kuna dhambi mbili kwa Kristo inasamewa. Ya kwanza yenye haitawahi samewa ni dhambi yenye haujaomba msamaha, na kuna dhambi ya kutukana Roho wa Mungu. Lakini sasa hii ya kutojua, God will forgive.
Ama kujiua mwenyewe.
I have forgiven my mother. Mama yangu yuko hai, licha sijawahi muona.
Mababu
Baba yangu ako hai, sijawahi muona na macho. They are there.
Umejaribu kuwatafuta?
Wametafuta.
Nimejaribu when I joined, nilipotoka NYS, nimezunguka sana nikijaribu kutafuta mamangu mzazi yuko wapi. Lakini dini nini, mila Ilifanya wanikata.
Ndio inakutatiza.
Wao wamenitenga kwa sababu ya mila. Kwa sababu mila ilisema huyu mtoto kwa vile alizaliwa kwa hii decision, basi nyinyi si hamna ukoo, si mliala pamoja mkavunja ukoo. Sasa mama aende hivi, baba aende hivi.
Wasikaribiane tena.
Wakatenganishwa mpaka boma ikatenganishwa, wasiwahi kutana tena.
Na Lofty, hili ni
Naam.
Lakini yuko.
jambo muhimu sana, maana naona tunaweza poteza mada tukaingiza dini sana.
Tayib, kweli.
Kweli.
Hapa ni kuangalia mila za kipuzi ambazo saa zingine zinakosa kuelewa dosari iliyokoseka. Maana makosa kama vile tulivyotangulia kusema ya kimila yalikuwa ya babu na nyanya, waliachana na hawakuhakikisha ya kwamba watoto wana uhusiano no. Ili kusudi jambo kama hili lisiweze kutendeka.
Naam.
Kwa hivyo usasa uliingia uzungu katika ile kutengana kwao, sikuone nisikuone, huyu ameenda njia yake na huyu ameenda njia yake. Mwishowe hawa watoto wanakuja wanakutana, ndio huyu anatokea mbele za Mwenyezi Mungu. Kila mwanadamu ambaye anazaliwa leo tayari ametenda dhambi, kwa sababu wazazi wetu wa kwanza Adam na Hawa, kama anajua dini vizuri, walitenda dhambi. Kwa hivyo tayari kila mtu amezaliwa katika dhambi. Sasa ni mila tuziangalie ambazo hazisaidii, maana zimemfanya huyu na kumfinyanga akose ile identity.
It is painful. Kwanza hakuna kitu mbaya kama kufight na identity.
Naona
Kweli.
Identity inakufanya saa ingine unakuwa mjinga ilhali wewe ni mwerevu. Me have suffered because of identity.
Kweli.
Nikijaribu kutafuta surely mimi chanzo changu ni kipi?
Chimbuko langu ni lipi? Ni nani
Kwa sababu ninakosa hata kujitambulisha. Unaona? Hata nini
hawezi kusema yeye ni mtoto wa nani,
mbele ya watu?
kitambulisho yangu niliandika tu jina kwa sababu ya wale watu walinilea, lakini sina hakika ya kwamba hilo jina linafuatana na watu wangu.
ametoka wapi.
So identity inafanya ninaumia because my mama is there. Na ni mbaya sana, heri ningeambiwa basi amekufa. Unajua hiyo inaeleweka. Unasema yeye alikufa, lakini mtu wako.
Lakini huna uhusiano na yeye, hujui utamletaje katika maisha yako.
Mimi wale watu walilea mimi ni wale watu walininunua Lofty. Lofty my mama aliniuza. Aliponiuza huyo mtu alinilea akakufa. Alipokufa ndio mimi Lofty, me have been in the street. Mimi nimekuwa street boy hapa Nairobi. Nimekuwa chokora hapa Nairobi. Nimezunguka hapa Nairobi mpaka 2003 Kibaki alipochukua president akanitoa kwa street, nikaingia National Service. Nikakaa NYS for 6 years.
Na hilo ni
Kwa hivyo hayo yote yanakuja kwamba ni sababu mila imekataa kurekebisha kosa ambalo limefanyika.
From nothing.
Wacha tumalizie, muda hauko nasi, pengine tuangalie tu mbali na kisa cha Musa. Je, ni sababu zipi zingine zinaleta baba na mtoto labda kupendana, masuala kama yale kutoka kwa washiriki wetu? Naam, hapo nyuma.
Asante sana. Mi naitwa Grace, ni mwanamitindo na nahurumia sana kesi yake na hafai kulaumiwa kwa chochote. Wazazi ndo wanakosea. Na tukikuja sasa kwa maisha yetu saizi, tuko na usasa mwingi sana. Unakuta vijana wanakubaliana ati wacha tuishi pamoja kwanza, tuone kama tunaweza elewana and then tutaenda kwa wazazi baadaye. Na hapo ndo tunakosea, ndo tunapata hizi cases.
Naam.
So mimi ningeulizwa, I think ingie kutoka kwa education system yetu. Unajua tukifunzwa kitambo, we had these things mentioned, lakini zikapotea at some point in the education system. Naonelea ikuwe ni kitu consistent kutoka mwanzo hadi mwisho. Hata ukimaliza shule, you are conscious, you know this is wrong and it can happen. So that we
Kwamba haufai kukaa na mtoto wa mtu kabla kutembelea kwao.
Exactly. Una make sure umejua huyu ni nani na anatoka wapi.
Lakini vyuoni, katika vyuo vikuu watu wanakaa tu vyumba vimoja na wanasoma tu.
Wanakaa sawa, lakini sasa ni kwa sababu washasahau. Hii ni kitu I remember nilisikia I think primary. Nishapita campus, nishapita kwa hii dunia ya kuonaona kazi kidogo, lakini sijasikia mtu akinitajia tena. Leo ndo tunaongea juu ya hii issue tena. And I'm sure if I sit in another circle, watasema mi sijali. Nataka tu mtu anipende vile nataka.
Sitaki kujua ni nani.
Sitaki kujua ni nani.
Haya, tupate hapo na wapo chini mami.
Kwa jina naitwa Ruth Kinyanjui. Ile imechangia incest in our society ni vile tumekuwa watu wa kukaa katika family, the nuclear family, na kuna saa zingine you want to just be yourself. So watoto, and we don't even give sex education to our children. Hii maneno hatuongei.
Ni tabu.
We are just hiding. We just give them love. But as the children grow, Wakifika age fulani, the hormones, the children grow and the person they are attracted to is yule yako karibu, brother yake, sister yake, babake.
Babake.
Unaona sasa ile wanakaribiana sana, na vile ni wa familia moja, they tend to be very close. So unaona one thing can lead to another and a relationship blossoms.
Aha.
So before they know what is happening. So that is the one of the reason.
Mwisho kabisa.
Asanti sana. Majina ni Irene. Ningetaka kusema ya kwamba through guidance and counseling in family na kanisa na shule pia inaweza kusaidia sana hilo tendo kufanyika, kwa sababu utajua ukweli wa mambo, it is bad to do this and this, na utakuwa ukifahamu ya kwamba where you are not supposed to have any sexual relationship with someone who is close to your family member. Another thing, ni vizuri sana at least creating awareness and through sensitization within the community, let them know very well that this is wrong and this is right. Family, particularly to us mothers, tunakuanga na aibu sana, especially to our children, kuambia that this is bad and this is wrong. Ukiona kuna hiyo relationship ya kwamba cousin kama wanaenda wanapita boundaries na cousin mwingine, wacha wao waelezewe kinagaubaga that this is wrong and they are supposed not to do that through even mentorship program within the society.
Wanaogelea pamoja mwanzo. Naam.
I think that one can help.
Naam, mtazamaji, muda umeyoyoma kweli, umetupa kisogo, kwa hivyo tutamalizia hapo. Shukran sana kwa washiriki wetu kwa kuweza kufika kwenye kipindi chetu leo kwenye Kimasomaso, na vile vile washiriki wangu hapa mbele, Dan Mgera, mshauri nasaha, pamoja na Yusuf Omar Ustadh, Musa Ingosi mwenye kisa na Maimuna Habib. Asanteni sana. Mie ni wenu Lofty Matambo, na shukrani zangu za dhati zaidi ni kwa wote walioshiriki kufanikisha mpango mzima, wanasasauti Steve na Godfrey, pamoja na wapiga picha wangu maridadi kabisa Willis, namuona pale Kibet, pamoja na Murage, mwelekezi wangu Madheka, pamoja na mtayarishi Levis Msumba. Mungu awabariki na waacha na Kimbwanga, alafu taarifa kuntu.